Wakala wa Jiolojia, endeleeni kufanya tafiti za madini za kimkakati kwa kushirikiana na halmashauri kwa lengo la kuwasaidia Watanzania kufanya shughuli zao kwa tija na kuhakikisha mipango sahihi ya matumizi ya ardhi inafikiwa. Nilipopita hapo Mineral Access System Tanzania MCC, kukuta wataalamu wa Kitanzania wa uchunguzi wa fursa za madini kwenye ardhi wengi kabisa. Lazima tujivunie Watanzania wetu ambao wamepata taaluma na wanafanya kazi hiyo. Na nashukuru nimesikia pia wako pia ndani ya mkoa wa Lindi wanatafuta hizo fursa ili wabaini wapi kuna madini gani ya kiasi gani ya ubora upi, ili sasa wananchi muweze kuamua kuingia kwenye fursa hizo. Tuwapigie makofi wataalamu wetu wa Tanzania ambao pia wanaendelea na kazi hii. Wataalamu wetu wenye mamlaka za madini kwenye maeneo haya, niliwaambia Mwanza, niliwaambia Geita, na narudia hapa tena, acheni tabia ya mwananchi anayetoka kwenye eneo lenye fursa ya madini anakuja kuomba leseni ya kumiliki eneo hilo lililoko nyumbani kwake, unamwambia aache taarifa aje kesho kuchukua majibu. Anakuja kesho, unamwambia eneo hilo lishachukuliwa na mtu mwingine. Kumbe wewe ndio umepata bahati ya kupata soko la kumtafuta mtu wa kuwekeza ili upate chochote kitu. Nataka niwaambie, tukigundua hili, hatua kali zitachukuliwa kwa watendaji wa namna hii. Halmashauri na hasa halmashauri zenye maeneo ya migodi ziweke mpango madhubuti wa kuhakikisha kwamba uchimbaji endelevu unazingatia utunzaji wa hifadhi ya mazingira sambamba na kutoa elimu kwa umma namna mzuri ya kuhifadhi mazingira hayo ili kuzuia kuacha mashimo mashimo kwenye ardhi za watu bila ya kuweka utaratibu.
Nyinyi sasa mna madini yenye thamani kubwa duniani yanayotafutwa. Sasa hivi duniani watu hawahangaiki sana na dhahabu, si na almasi. Dhahabu na almasi nzuri kwa sababu wake zetu lazima wapendeze, lakini madini yanayotafutwa sasa yenye thamani kubwa, nickel ambayo nimeambiwa kule Nditi yamejaa tele, graphite hiyo Kinywe ipo, shaba kopa ipo, lithium ndio inaendelea kutafutwa. Wanadhani hapa Ruangwa haipo, lakini kwa sasa lithium nyingi iko Dodoma. Kwa ndugu zangu, rasilimali hizi zitaifanya Lindi kwa lugha ya mjini kule itoboe. Mkoa wa Lindi sasa utatoboa. Lakini sio hivyo tu, nayo madini panajengwa pale Lindi, kijiji kile cha Likongo, pale panajengwa liquefied natural gas plant, mtambo mkubwa wa kuchakata gesi inayotoka baharini. Mtambo ule ndio utakuwa uwekezaji mkubwa kuliko wote Tanzania. Gharama yake ni dola bilioni 30. It's going to be the single largest investment ya Tanzania. Ile yenyewe mahitaji yake yataubadili mji wa Lindi, yanaipa thamani kubwa mkoa wa Lindi. Sasa ukachanganya, kwa sababu nayo umuhimu wake ni nini? Wanatoka kwenye kutumia diesel na petrol kwa shughuli za uzalishaji wa nishati, Na gesi asilia ndio kinachohitajika kwa ajili hiyo. Kwa ndugu zangu, aliye nyuma iko siku atakuwa mbele. Waliozani Lindi hakuna thamani, hakufai kwenda. Mtu akipewa uhamisho anajitahidi kutafuta sababu za kuondoka Lindi. Lindi ya miaka 10 ijayo itakuwa sio Lindi ya kawaida, itakuwa Lindi ya kiwango cha kimataifa. Lakini watahadharishe tu wale wenzetu wanaojua hilo, wanachokifanya sasa, wanakuja Lindi na kununua ardhi. Na ndugu zangu, shemeji zangu, wakwe zangu, ukimpata tajiri wewe mwambie aje tu, ananunua ardhi kwa shilingi 100,000 kwa eka. Atakapokuja kuuza anauza ardhi hiyo hiyo kwa milioni 100 kwa eka. Kwa hiyo mzinduke, hifadhini rasilimali zenu.